Kwa kirefu cha PURA ni Petroleum Upstream Regulatory Authority kwa Tanzania. Tuko hapa viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya mwaka huu ili kuweza kueleza umma na wananchi juu ya shughuli ambazo tunazifanya nchini na uhalisia wa swala ambalo tunalifanyia tafiti ambalo ni mafuta na gesi asilia. Hadi sasa tumefikia wapi? Lakini pamoja na hayo tuko hapa kuelezea wananchi ili wapate kuelewa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye mkondo huu wa juu, na mradi mmoja ambao ni mkubwa kabisa ambao tunatarajia hivi karibuni utatekelezwa hapa nchini ni mradi wa kubadili gesi tuliyoigundua maeneo ya Bahari Kuu kuwa katika hali ya kimiminika, yani liquefied natural gas au LNG project. Kwa hiyo kwa kuanzia tu labda nieleze nini maana ya mkondo wa juu. Katika value chain, yani mnyororo wa uongezaji wa thamani wa mafuta na gesi asilia, mafuta huwa yanachimbwa ardhini na gesi asilia inachimbwa ardhini. Na katika uchimbaji huo unaweza ukaishia kupata mafuta ambayo yanakuwa katika hali ya mafuta mazito au mafuta ghafi, au ukapata gesi ambayo tunaita gesi asilia kwa kuwa inatoka asilia huko chini, au ukapata maji au ukakosa chochote. Sasa kwa upande wa mafuta, unapopata mafuta ghafi au kwa upande wa gesi unapopata gesi ghafi, inakuwa imetoka ardhini ikiwa na mazao mengine. Kwa upande wa mafuta unapata mafuta ambayo yako kwenye hali ya tope tope, ambalo hili tope sasa linaloitwa kwa kitaalamu crude oil huwa linapelekwa kwenye refinery. Hapa zamani tulikuwa na refinery ambayo ilikuwa inaitwa Tipa maeneo ya Kigamboni kabla ya kufungwa mwaka 1998. Kwenye refinery tope lile huwa linachakatwa kupitia kwenye mnara mrefu, wale waliosoma kemia wanajua tunaita distillation tower, ambalo linachambua au linachakata mazao mbalimbali kutokana na utofauti wa joto, kwamba ule mnara unakuwa ni mrefu kwenda juu, lakini jinsi unavyopanda juu joto linazidi kupungua. Kwa hiyo ukiingiza lile tope, yale mazao ambayo ni rahisi kuyeyuka wakati yakichemshwa huwa yanabadilika kuwa gesi na yanaendelea kupanda juu. Kwa hiyo utakuta chini linabaki tope ambalo mara nyingi linabaki kuwa hivyo na linaitwa asphalt, ambayo baadaye huwa inatumika kwenye utengenezaji wa lami, lakini juu yake inatoka heavy fuel oil, juu yake kidogo inatoka IDO au industrial diesel oil, inakuja diesel ya kwenye magari, tutakuja kupata kerosene ambayo ni mafuta ya taa, itakuja kupatikana petroli juu kabisa. Alafu zile gesi ambazo hazijabadilika huwa zinachukuliwa zinaenda kupoozwa kwenye plant ambayo inapooza kupitia hydrogen, zina form kitu tunaita LPG au liquefied petroleum gas. Hiyo ndio gesi ya kwenye mitungi ambayo ni mzao wa uchakataji wa mafuta au mafuta ghafi au mafuta mazito. Sasa sisi kwenye tafiti ambazo tumezianza hapa nchini kuanzia miaka 50 tumeshaweza kugundua gesi tu. Hii gesi ni mchanganyiko wa gesi nyingi, lakini kiasi kikubwa kikemia ni methani. Wale waliosoma kemia ukiita methani ni CH4. Sasa hii gesi ambayo tuliigundua nayo ni chanzo cha nishati. Na imegundulika kuanzia miaka 50 na hadi sasa tulishachimba visima 96. Kati ya visima hivyo 44 tumepata gesi na vingine vilivyobaki katika 96 ambavyo ni 52 vimetoka bila kitu. Gesi ambayo imegundulika ambayo ni gesi asilia kwa hapa nchini imegundulika maeneo ya Songosongo, eneo la Mnazi Bay upande wa Mtwara na eneo jingine linaitwa Ntorya upande wa Mtwara. Lakini vile vile tumegundua gesi hii eneo la Bahari Kuu ambako kuna vitalu, kitalu namba 1, namba 2 na namba 4. Hadi sasa gesi hii imeweza au imefanikiwa kuzalishwa maeneo ya Mnazi Bay, eneo la Mtwara na Songosongo, na inaunganishwa kuletwa sokoni kupitia miradi miwili, kwa maana ya kwamba gesi inapotoka ardhini inabidi isafishwe alafu isafirishwe. Kwa hiyo kuna mradi mmoja Ambao tunaita mradi wa Songas au Songosongo ambao ulijengwa miaka 2000 mpaka 2004, unaunganisha visima vilivyochimbwa Songosongo mpaka Dar es Salaam eneo la Ubungo kupitia bomba la inchi 16 na urefu wa kilomita 247. Na kule Songosongo kuna mtambo wa kuisafisha hiyo gesi. Lakini kwa upande mwingine kuna miundombinu ya serikali ambayo imejengwa mwaka 2014 mpaka 2016 15 ambayo inaunganisha eneo la Mtwara kutoka Madimba kuja eneo la Ubungo, lakini inaanzia Kinyerezi, na kuna tawi jingine vile vile linatoka Songosongo. Sasa hii gesi ambayo tunayo tunaitumia kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo uzalishaji wa umeme kwenye nyumba, kwenye viwanda na kwenye magari. Na gesi hii kwa upande wa utumiaji na wasafirishaji inasimamiwa na TPDC na mdhibiti wa upande huo ni EWURA. Kwa hiyo sitapenda sana nizungumzie huko, japo kwa feeling tu muelewe kwamba asilimia zaidi ya 60 ya umeme unaopatikana Tanzania unatokana na hiyo gesi. Sasa upande wetu sisi kama PURA tulianzishwa mwaka 2015 ambapo sheria ya petroli ya mwaka huo ilianzishwa na ilipitishwa na Bunge. Katika sheria hiyo kifungu cha 11 ndio kinaelekeza uanzishwaji wa mamlaka yetu, ambapo kifungu cha 12 kinaeleza majukumu yetu ambayo yako 18 in total, lakini huwa tunayagrupu kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, mamlaka yetu ndio inayomshauri waziri mwenye dhamana ya nishati kwa masuala yote ambayo yanayohusu uendelezaji na utekelezaji wa miradi ya mafuta na gesi kwenye upande wa mkondo wa juu. Lakini jukumu letu la pili, sisi ni washauri wakuu wa serikali kwenye masuala hayo, na jukumu la tatu na la mwisho, sisi ndiyo tutakaoenda kusimamia na kudhibiti mradi unaokuja wa kuchakata gesi kutoka kwenye hali ya gases kwenda kwenye hali ya kimiminika, LNG project. Sasa nikianza na hili la kwanza, sisi ni washauri wakuu wa waziri mwenye dhamana ya nishati kwenye kutoa leseni ya uchimbaji au kugawa hivyo vitalu na kuwapa wawekezaji, lakini vile vile kusimamia shughuli zote ambazo zitafanyika wakati wa utafutaji, ikiwemo bajeti ya hawa watafutaji kwa maana ya fedha ambazo wanatumia kwenye kuchimba visima. Nimeeleza kwamba tumekuwa na visima karibu 96 na gharama ya kuchimba kisima kimoja kwa nchi kavu ni takriban milioni 20 dola. Kiasi hicho cha fedha kinatofautiana. Upande wa bahari kuu kisima kimoja kinaenda mpaka milioni 80 dola za Kimarekani. Sasa ni uwekezaji mkubwa na unahitaji kusimamiwa, na si rahisi kwa nchi kama yetu kuelekeza fedha huko ambako probability au uwezekano wa kupata tunachokitafuta ni 50 kwa 50. Nimesema tuna visima 96 lakini 44 tu ambavyo tumegundua gesi. Kwa hiyo 52 vilitoka vikavu na vilichimbwa kwa gharama hiyo hiyo inayohitaji. Kwa hiyo serikali ili opt kuingia mikataba na wawekezaji, na hii mikataba ni standard duniani kote, ambayo tunaita profit sharing agreement. Mikataba kwa kifupi inaelekeza wazi kwamba mwekezaji atakuja nchini, atapata kitalu, ataanza kuchimba. Anapochimba akipata, tunakaa chini tunaangalia namna ya kugawana. Kwa nini tunakaa chini? Kwa sababu lengo ni kutafuta mafuta, lakini tukisha kupata gesi lazima tuangalie terms sasa za kugawana. Sasa akikosa tunampa mkono wa kwaheri, anaondoka na hasara zake. Kwa hiyo wakati wa ugawanaji au kukubaliana magawanyo, ni lazima uangalie maslahi ya huyu mtu ambaye ameleta fedha kwa riski kubwa, huku kukiwa na probability ya yeye kukosa. Lakini kwenye hilo serikali cha kwanza ilichoangalia kama tutapata zao lolote ni kutoa mrabaha. Mrabaha kwa maana ya royalty inatolewa kwenye zao ambalo limetokana na uzalishaji wa ugunduzi uliofanyika. Kwa hiyo leo hii tukigundua gesi kama inazalishwa kwa 1%, mrabaha ambao serikali inapata kutoka kwenye gesi kwa nchi kavu ni 12.5% na baharini ni 7.5%. Na kwa upande wa bahari inategemea na kina, kwa hiyo inaanzia 5% mpaka 7.5%. Sasa tumekuwa na mikataba hiyo niliyoitaja 11, na katika mikataba hiyo mikataba 8 bado iko kwenye utafutaji, lakini kama nilivyosema tuna mikataba miwili ambayo imeingia kwenye hatua ya uzalishaji, kwa maana gesi ilishagunduliwa na uzalishaji ulishaanza toka mwaka 2004. Kiasi cha gesi ambacho kimeshagunduliwa nimeshawasema ni karibu futi za ujazo trilioni 57.54. Gesi hii tunaizalisha kwa upande wa Songosongo na upande wa Mnazi Bay, na hadi sasa uzalishaji huo unaendelea. Gesi iligunduliwa miaka 2010 mpaka 12 mpaka 2014 upande wa Bahari Kuu. Naposema Bahari Kuu ni kilomita karibu 160 kutoka ufukwe wa nchi kavu, ufukweni. Na gesi hii iligunduliwa kwenye vitalu vinne ambavyo ni block 1, 2, 3 na 4. Block 3 gesi iliyogunduliwa ilikuwa ni kidogo, kwa hiyo tuliiacha, hatukuiendeleza. Lakini tuna gesi block 1, 2 na 3 na 4 ambayo iligunduliwa na makampuni ya Shell na Equinor na wabia wenzao, ambayo hii kwa makusudi kabisa serikali iliamua iweze kuendelezwa na kuwekwa kwenye hali ya kimiminika ili ibebwe nyingi kwa ajili ya kwenda kwenye masoko ya nje. Na masoko ya nje ni nchi kama za Japani, Korea na Indonesia na nyinginezo za Asia. Kuna vitalu ambavyo vimegundulika gesi ambavyo viko Bahari Kuu, na tunaposema Bahari Kuu au bahari yenye kina kirefu ni kilomita karibu 160 kutoka ufukweni. Sasa hii gesi imegundulika katika vitalu namba 1, 2 na namba 4. Kama nilivyosema, kitalu namba 3 gesi iliyogundulika ilionekana haina commercial value, yani haiwezi kuwekezeka. Gharama za uwekezaji ni kubwa kuliko gesi iliyopo. Kwa hiyo hii gesi ambayo iligundulika kwenye kitalu namba 1, 2 na 4, serikali ilikaa na wawekezaji na kuamua kwa makusudi kwamba ifanyiwe au ibadilishwe kuwa fedha kwa haraka, kwa maana ya commercialization, na ililenga kupeleka masoko ya mbali, yani ya Asia ambayo ni Japani, Korea na nchi nyingine. Sasa ili uweze kupeleka gesi kwa wingi, lazima uibadili iwe kwenye mfumo wa majimaji ili uibebe nyingi. Kwa Tanzania tumeweka mabomba kwa sababu distance ambayo tunaitoa gesi na kuileta kwenye matumizi ni ndogo. Lakini iwapo gesi hii utaipeleka zaidi ya kilomita 2500, basi inabidi uangalie namna gani nyingine ya kutumia zaidi ya kutumia bomba. Kwa hiyo tumeamua kuweka mradi wa kuliquefy au wa kuibadili hiyo gesi kwa kuipooza kuwa kwenye hali ya maji. Na ili gesi ipoe ibadilike kuwa kwenye hali ya maji maji, inabidi uipoze chini ya centigrade negative 162. Na hii ni mtambo maalum ambao huwa unatengenezwa, unawekwa, unaanza kupitisha hiyo gesi, inabadilika, inakuwa kwenye hali ya maji. Huu mtambo imekubalika ukae nchi kavu au uwekwe nchi kavu eneo la Lindi, kijiji kinaitwa Likong'o, kule Mchinga, ndio tutakakojenga mtambo huu. Sasa kabla ya hapo mazungumzo yalikuwa yamefanyika na yako kwenye hatua ambazo ni za maamuzi, kwamba kulikuwa na mazungumzo yamefanyika kati ya timu ya serikali ya wataalamu na timu ya wataalamu kutoka kwa makampuni. Na mazungumzo haya yalifanyika jijini Arusha toka mwezi Novemba tarehe 8 mwaka 2021 na yamemalizika tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2023. Kwa maana nyingine, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa timu ya majadiliano ya serikali, na ndio maana naongea with confidence na naongea kwa mamlaka. Mazungumzo haya yalihusisha makubaliano ya mikataba ipatayo mitano. Wa kwanza ni mkataba wa nchi hodhi, tunaita host government agreement, ambao umeainisha Misingi ya uwekezaji na ugawanaji na utekelezaji wa mradi wenyewe, ikiwemo obligations za kila upande, serikali, wawekezaji pamoja na kampuni yetu ya biashara ya mafuta ambayo ni TPDC. Lakini mkataba wa pili ambao tulikuwa tuna negotiate, kwa kuwa tunaenda sasa kwenye uhalisia wa utekelezaji wa mradi, tuliona ni vyema tuwe na mkataba wa ugawanaji mapato utakaoendana na mradi, kwa maana ya PSA, tukaiamend. Kuamend ni kuiboresha ili ifit kwenye mradi. Kwa hiyo hiyo ulikuwa mkataba wa pili. Lakini pamoja nayo tulijadiliana juu ya mkataba wa ukodishaji ardhi. Ardhi ambayo itajengwa huu mtambo itakuwa inamilikiwa na TPDC. Kwa hiyo lazima waingie mkataba na makampuni ambayo yatawekeza ikiwemo wao wenyewe kupitia affiliate yao, jinsi gani ambavyo watakodishana ardhi. Lakini tukumbuke kwamba hii gesi itasafirishwa kwenda nchi za mbali na itasafirishwa kupitia mameli maalum ambayo yana uwezo wa kubeba LNG. Kwa hiyo mkataba wa nne tulioingia ulikuwa ni mkataba wa namna gani ya kuitumia Tanzania Ports Authority kwenye masuala ya bandari. Wa mwisho na watano ulikuwa sio mkataba bali ni makubaliano ya ulinzi wa miundombinu ambayo itajengwa. Na hili kama serikali tumesema wazi kwamba jukumu la ulinzi wa miradi ya kimkakati nchini ni jukumu la jeshi letu la wananchi, TPDF. Kwa hiyo ni mkataba au makubaliano ambayo baadaye yakikubalika yatasainiwa na TPDF pamoja na makampuni. Kwa hiyo hii mikataba mitano tulisimamia kwenye kuidiscuss, kuinegotiate, lakini katika ngazi mbalimbali tumewahusisha wenyewe na wataalamu kutoka kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo TPDF yenyewe, TPDC, TPA kwa maana ya Ports Authority, watu wa Attorney General, watu wa uhamiaji, watu wa insurance na wengineo wote ambao tunaamini mradi huu utaenda kuwafaidisha. Sasa kwa haraka tu niseme mradi huu wa LNG utagharimu kiasi cha dola za Marekani bilioni 42 ambayo ni takriban trilioni 97 za Kitanzania. Bajeti yetu ya mwaka huu ilikuwa trilioni ngapi? 35. Kwa hiyo unaweza kukuta it's almost 3 times. Na kwa maana hiyo lazima upate feeling kwamba huu ni mradi mkubwa wa kueleweka. Na katika hizo trilioni 42, 97 kwa maana ya bilioni 42 US dollars, study inaonyesha kwa kuweka mtambo upande wa nchi kavu dola bilioni 7 wakati wa ujenzi zitaingia kwenye mfumo wetu wa uchumi. Na wachumi wanasema GDP inaweza ikapanda mpaka 8%. Sasa kwa manufaa hayo tu, kabla hujajua huku tumekubaliana tunagawanaje, tayari kuna multiplier effect ambazo wananchi na nchi itazipata.